إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Allah, tunamsifu Allah, Bwana mlezi wa walimwengu wote, anayetulea akatupa tunayoyahitaji, akatusimamia tangu tunaingia tumboni mpaka tunaondoka duniani. Tuko chini ya usimamizi kamili kamili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutupa yaliyo mazuri, ameturefushia umri, bado tuko hai, tuna siha, afya, mpaka tumeweza kufika msikitini, tuna akili za kuweza kutambua mambo, bali kuna neema nyingi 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 hatuwezi kuzihesabu. Ndugu zangu, hapa mbele yetu karibu sana tunaupokea mwezi wa Rajab. Ni siku moja au mbili tu zilizoko mbele yetu. Hii ina maana katika umri wetu kumekwisha pungua mwaka. Kama tukizingatia tu juzi tu tulikuwa tuko katika Rajab, kaingia Ramadhani, leo tunaelezana tena habari ya Rajab. Manake mwaka umekatika, umepungua mwaka katika umri wetu. Na kama umepungua mwaka katika umri wetu, maana yake tumesogelea kaburi kwa mwaka mzima. Kama ilikuwa tuna miaka miwili tulioandikiwa, mmoja umekwisha katika, umekwisha sogelea kaburi kwa mwaka mzima ushaondoka. Kama ulikuwa umebaki mmoja, ndio manake umekwisha, huu tunahesabu siku tu, na hakuna anayejua. Sote ni hivyo hivyo, hakuna anayejua. Huo ndio uhalisia. Ndugu zangu, pamoja na kujua hayo, tuko katika ghafla kubwa sana, tumeghafilika na akhera, kama vile iko mbali, wakati haiko mbali. Mashindano yetu kuhusu dunia ambayo wala si ya kudumu, mashindano ni makubwa sana. Tunashindania kama vile itadumu, wala si ya kudumu. Hatukukatazwa kwamba tufanye Mambo yatakayotufaa duniani, lakini yatufae duniani na akhera. Tulichokatazwa ni mashindano ya kuona kama vile tunabaki milele duniani, na ndilo lililoko kwenye vichwa vyetu. Tuna udhaifu mkubwa na mapungufu makubwa na uvivu mwingi kwenye kutekeleza yaliyo ya wajibu ambayo ndiyo tulioumbiwa. Kuna wajibu wa kumtumikia Allah, ndiyo tulioumbiwa huo, lakini mapungufu ni makubwa, udhaifu ni mkubwa, uvivu kwenye yale ambayo ndiyo tulioumbiwa. Kwani Allah hakutuumba kwa jingine ila alituumba tumtumikie yeye tu. Kwa hiyo tukisahau utumishi tukatumikia nafsi zetu kwa juhudi kubwa, huo ni udhaifu mkubwa. Mwenyezi Mungu atuepushie. Bado ndani ya akili zetu kila mmoja wetu anaguswa na nita, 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 nitafanya, nitafanya hivi, nitafanya kesho, inshallah, kesho kutwa. Kwa nini isiwe inshallah sasa hivi linalowezekana? Lile linalowezekana kufanyika lifanyike, kwa sababu kesho kutwa huna uhakika nayo. Alhamdulillah, mwingine anaweza kusema inshallah, mwingine hata inshallah hasemi. Hiyo kesho kutwa ya kwako, kesho kutwa si yako wala si yangu. Kwa hiyo kwenye udhaifu huo tukumbushane, ndugu zangu. Uzito huo umetushika mpaka hata toba pia mtu anaona kesho, kesho kutwa. Kurejea kwa Allah anaona kesho, kesho kutwa. Ni mara ngapi ndugu zangu tunasikia fulani tunayemjua amekufa? Mara ngapi tunasikia maneno hayo? Fulani unamjua kabisa amekufa, ameacha familia, kama ni mke ameacha mume, kama ni mume ameacha mke, ameacha watoto, ameacha wapenzi wake, ameacha kila anachokipenda. Mara ngapi tunayasikia hayo? Na huyu tunayemjua mara moja yuko zake kaburini, rehani yake ni matendo yake tu, hakuna kitu kingine. Vyote alivyovipenda amekwisha viacha. Ndugu zangu, hivi hatuwaidhiki kwa vifo hivi? Hatupati muda tukasikia kutubu? Hatuaidhiki tukaacha kiburi na uharibifu? Hatupati mawaidha hivi tukaacha kumkhalifu Mungu? Hebu tupate mawaidha tunaposikia mwenzako amekufa na ukaona we bado uko hai. Kwa nini uko hai we na yule amekufa? Ah, wakati wake bwana, wa kwako ni upi? Hujui vile vile na siujui vile vile. Ndugu zangu, tusizubae namna hiyo mpaka ikafika ile siku aliyoirekodi Allah katika Suratu Zumar aya 56 na kuendelea. Allah amerekodi maneno haya, audhu billahi minash shaitani rajim, an taqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah. Ikifika ile siku, wakati ule, isije ikaja ikasema nafsi, manake itasema ya hasrata, majuto yangu yaliyoje, na juta kulikoje, ala ma faradtu fi jambillah, yale ambayo nimeyaacha kwa upande wa Allah sikuyafanya, na juta leo nimeacha jambo lile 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 nilikuwa naliweza kulifanya. Wa in kuntu la minas sakhirin, na kwa hakika siku zote nilikuwa nachukulia poa tu, naona kama mzaha mzaha, sikufanya, naona poa tu, nitafanya, ndio mzaha wenyewe, nitafanya nitafanya, kumbe nilikuwa naweza kufanya. Majuto yaliyoje leo nimeshindwa, sikufanya. Au taqula, au isije ikasema nafsi, lau anna Allaha hadani lakuntu min almuttaqin, kama Allah angeniongoza na mimi ningekuwa katika wacha Mungu saizi. Utakuwa unamsingizia Allah. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Huyu mtu akisema hivyo anamsingizia Allah kwamba hakumuongoza. Sio kweli, Allah alimuongoza.
Basi tu hakufanya. Atasema lau kama Allah angeniongoza ningekuwa katika wacha Mungu. Angekuongoza vipi sasa? Au takula, au isije ikasema nafsi, manake itasema hina tara aladhaba, wakati ule ikiona adhabu nafsi hiyo itasema lau anna li karratan, lau kama mimi ningepata fursa nyingine hapa leo, fa akuna min almuhsinina, ili niwe katika watu wema. Fursa iko wapi tena? Fursa ndio hii sasa hivi hapa tukikumbushana, ndio fursa yenyewe. Uwezo tunao, akili tunazo, siha, afya tunayo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya yaliyo mazuri. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, napenda tukumbushane kwamba tumeambiana Rajabu iko karibu mno, na Rajab ina mambo yake, ni katika miezi mitakatifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Tauba aya ya 36, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata shuhur, hakika idadi, kwa hakika idadi ya miezi, inda Allah, mbele yake Allah, 12 shahran, ni miezi 12 kwa mzunguko wa mwaka, fi kitabillah, kwenye maandiko ya Allah, kwenye lauhil mahfudh. Mzunguko wa mwaka ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi akafanya mzunguko uwe hivyo. Minha, katika hiyo 12 Allah akajalia arbaatun hurum, minne iwe mitakatifu. Allah akataka iwe hivyo. Dhalika dinu lqayyim, huo ndio utaratibu wa maisha ulionyooka. Allah anataka iwe hivyo, iwe miezi minne mitakatifu. Kwa hiyo tuifanye mitakatifu. Sasa ikiwa mitakatifu, akatoa agizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi mitakatifu nafsi zenu kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu, dhulma imekatazwa siku zote, lakini Allah akaweka miezi mitakatifu ya kukumbushia kwamba jipe mazoezi uache dhulma ili siku nyingine zote usidhulumu. Basi ikitokea hata ule mwezi wa mazoezi yenyewe pia ukidhulumu, hiyo ni jeuri kubwa, kwamba unaambiwa huu ni mwezi mtakatifu, acha dhulma kabisa, wakati dhulma haitakiwi siku zote. Unaambiwa basi kama unadhulumu hata mwezi huu acha, angalia sana. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi mitakatifu hata kidogo, kuweni makini. Ndugu zangu, tuepuke dhulma ya kila aina, tusimshirikishe Allah, tusimwasi Allah kwa namna yoyote. Ndugu zangu, katika dhulma, miongoni mwa dhulma ni kutokumtii Allah. Hiyo ni dhulma kubwa. Ametuumba ili tumtii, halafu tukawa hatukumtii. Tumeacha kumtii katika siku nyingine, basi hata mwezi mtakatifu. Kingine ndugu zangu, tusifanye mambo ambayo hatukuamrishwa halafu tukayanasibisha na ibada. Kama hukuamrishwa kitu na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, usikifanye ukasema ni ibada hicho. Ukikifanya tena ndani ya mwezi mtakatifu, hilo ni kosa kubwa sana. Kingine, tusiufanye mwezi wa Rajab una ibada maalum zilizowekwa. Hakuna ibada maalum za mwezi wa Rajab. Hakuna hadithi sahihi inayothibitisha ibada hii ni maalum ya mwezi wa Rajab, hakuna. Kingine ndugu zangu ni kwamba tujitahidi sana, kwa kuwa ni mwezi mtakatifu, zile zile ibada tulizokuwa tunatakiwa kuzifanya, manake mwezi mtakatifu iwe ni chachu ya kuzifanya sana. Ndio jambo zuri hili. Kama ilikuwa kuna vitu tumeamrishwa siku nyingine wavivu wavivu, basi mwezi mtakatifu pia. Kwa mfano tumeamrishwa swala za sunna baada ya swala za fardhi, ukawa mzito mzito unaswali fardhi tu, basi hata mwezi mtakatifu fanya basi, kwa maana ya kwamba umejihamasisha kwa mwezi mtakatifu, huo umejipa zoezi la kuendelea.
Funga zilizokuwa zimeruhusiwa siku nyingine na zimetakiwa zifanywe mzito mzito, funga, endelea kuzifunga sasa katika mwezi mtakatifu. Ni mazoezi yako na ni chachu yako ya kufanya hivyo, lakini usije ukaviacha vyote vile ambavyo tayari vipo ukatengeneza kitu rasmi, ukaacha yale ambayo tayari yapo wala hatuyawezi mengi, wewe ukatengeneza jipya la mwezi wa Rajab. Hilo ni kosa kubwa hilo, tusifanye hivyo. Yaani ibada tulizonazo, saumu ya Nabii Daudi iko kila siku, siku moja unafunga, siku moja unapumzika, siku moja unafunga, siku moja unapumzika. Kama umetamani ndani ya mwezi wa Rajab ujisikie una hamasa, fanya hizo. Kuna Jumatatu na Alhamisi ilikuwa mzito, siku nyingine fanya hizo. Kuna 13, 14 na 15 za kila mwezi ulikuwa mzito, mwezi wa Rajab umefika, fanya hizo. Hiyo namna hiyo. Yapo mengi ambayo tulikuwa tunatakiwa kuyafanya siku zote. Kama Rajabu imekuhamasisha basi fanya vile, wala hatuyamalizi, ni mengi sana. Usifanye ibada maalum kwamba iko hii kwenye mwezi wa Rajabu ina fadhila moja, mbili, tatu. Hayo ni makosa, na watu wametengeneza tengeneza vitu mpaka vimeonekana kama ni ibada. Abu Huraira radhiallahu anhu anatusimulia katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari, ni hadithu al-Qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya, hatojisogeza mja wangu, Allah anasema hatojisogeza mja wangu kwenye jambo ambalo mimi litapendeza sana kwangu, mimma ftaradtu alayhi, kuliko yale niliyomlazimisha. Jisogeze kwa Allah kwenye yale mambo aliyokulazimisha kuyafanya, yanampendeza sana Allah hayo, usitafute ya kwako. Akaendelea Allah akisema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu, mja wangu hatoacha kujisogeza kwangu kwa zile sunna ambazo Mtume amezifundisha, akifanya hivyo nitampenda. Akijisogeza tu kwangu kwa sunna zile, huyu mja wangu nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, basi nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Allah anasema mimi nitakuwa sikio lake ambalo yeye anasikia kwa hilo. Atasikia mambo mazuri tu kwa sababu mimi ndio sikio lake, hasikilizi vitu vya ovyo ovyo. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi nitakuwa jicho lake ambalo anaonea. Allah anajitangaza hivyo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mimi nitakuwa mkono wake ambao anakamatia. Wa rijlahu allati yamshi biha, mimi nitakuwa mguu wake wa kutembelea. Allah anajitangaza hivyo ukijisogeza kwa sunna ambazo Mtume amezifundisha. Sikiliza jingine, wa in sa'alani la u'tiyannahu, akiniomba nitampa. Ukijisogeza kwa sunna baada ya fardhi ulizoamrishwa, zile sunna alizofundisha Mtume, ukajisogeza, ukimuomba Allah anasema nitakupa. Wala in istaadhani, na akitaka kinga kwangu, la uidhannahu, nitamkinga. Pana maji ya upako hapo. Ukifanya hivyo Mungu atakukinga. Ukifuata sunna za Mtume atakupenda, ukimuomba anakupa, ukitaka kinga anakukinga. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika hao, atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, ikiwa Allah ametukataza dhulma katika miezi mitakatifu, na Rajabu ni katika mwezi mtakatifu kwenye ile minne, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajabu, huu unaokuja huu ni Rajabu. Ikiwa Allah ametukataza dhulma, manake tunatakiwa tuache dhulma, na miongoni mwa kuacha dhulma ni kule kufanya wajibu. Ukifanya wajibu yako uliowajibishwa, manake umeshaacha dhulma.
Tufanye tuliowajibishwa. Mambo mengi tuliowajibishwa tumekuwa wazito wazito. Mungu anasema fanya hivi, we ukifanya manake umekimbia dhulma, na usipofanya manake umedhulumu. Kwa hiyo hebu tufanye ili tuwe tumekimbia dhulma. Miongoni mwa wajibu wetu tuliolazimishwa kuunga udugu ni wajibu. Tuunge udugu ili tusidhulumu. Kuwatii wazazi wajibu, tuwatii wazazi wetu iwe hatukudhulumu. Kuondoa ubaya kwa wema ni wajibu, tuondoe ubaya kwa wema iwe tusije tukadhulumu. Kusema ukweli wajibu, tuseme ukweli, tusiwe waongo, tusiwe tumedhulumu. Tukiwa wakweli manake tumekuwa sio madhalimu, tukiwa waongo madhalimu. Tutekeleze amana ni wajibu, zikiwekwa kwetu amana, ili tuwe tumekimbia dhulma. Tujiepushe ubakhili, tumekatazwa ubakhili, manake tuwe wakarimu. Pupa ya kuvamia mpaka unakuwa mchoyo, unavamia mambo mambo mambo, kila kitu unataka unataka mpaka unakuwa mchoyo. Hii mambo gani? Utaingia husda. Husda ni dhulma. Tuwakirimu wageni, tumeamrishwa kufanya hivyo ili tukimbie dhulma. Tuwe na ujirani mwema, ndivyo tulivyoamrishwa tufanye hivyo. Tuwarehemu wadogo wetu, tumeamrishwa kufanya hivyo, na tuwape haki wakubwa wetu. Wakubwa kwa kila aina ya ukubwa inayojulikana. Ukubwa wa uzee una haki yake, ukubwa wa daraja fulani katika jamii una haki yake, ukubwa wa heshimiwa mheshimiwa katika watu ana haki zake. Wape haki zao wenye haki zao. Kutekeleza haki za ndugu, ndugu wana haki zao, kila mmoja ampe ndugu yake haki yake. Alafu utekelezaji wa haki za ndugu unapuuzwa wakati ni jambo kubwa sana, na una mtihani, na ule mtihani unatakiwa tufaulu. Mtihani wa kumpa haki ndugu uko hivi: mtu asipokuwa ndugu yako akiwa na shida kwako anakuja mnyenyekevu, kwa sababu sio ndugu yako. Bwana, na matatizo haya bwana, naomba unisaidie. Lakini ndugu yako anakuja kwa ile hisia za udugu, anaweza kuja hata mbabe mbabe, tuna huko ana shida, na unatakiwa umtekelezee hivyo hivyo. Mimi ndugu yako bwana, wewe vipi unajisahau? Sasa mbona unakuja mbabe? Hata nkija mbabe, mimi ndugu yako, wajibu wako unitengenezee. Mtekelezee kweli, usishindwe hapo mtihani huo. Ana haki hiyo ya udugu, na ndio ilomfanya akaja namna hiyo. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah ambaye huwa mnaombana kwa kupitia Allah na kuomba Bwana, kwa ajili ya Allah nisaidie, na kwa ajili ya udugu. Ndugu yako anakuja anategemea ule udugu, usimwache kwa sababu labda amekuja kibabebabe. Zungumza naye vizuri, lakini msikilize, ni haki yako kufanya hivyo, usifeli mtihani huo. Haki za mume na mke zimetupwa tupwa sana siku hizi, watu wanaona kama kitu cha kawaida sana. Wengine hata mahari hawajamaliza kulipa. Lipeni, usikae mpaka unafika miaka 40 hujalipa mahari ya watu. Lipa haki yake. Haki ya mke na mume zitekelezwe, na haki za watoto wetu zitekelezwe. Watu wamekuwa watelekezaji sana. Allah atujalie, kama tumekosea kwenye miezi mingine, mwezi wa Rajabu ukija uwe ni wa kurekebisha, turekebishe ili tuendelee kuwa wazuri. Allah atujalie kuwa ni kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salati yarhamukumullah.